Ukabila, tuambie Wakenya sisi ni marafiki. Weekend tunaenda game. Waluhya wenzangu kutoka Kakamega wanaanza kuchangia, wanasema ati Bukusu akuange Mluhya, ati huyu ni watu kutoka Uganda. Kwani mmeona mimi nikiuza njugu hapa ama nauza miwa hapa? Sasa Waluhya tumefikishana hapo. Waluhya tumefikishana hapo. Kwa sababu nimesema PK pia, PK mimi ni rafiki yangu sana. PK Salasya ni rafiki yangu. Na mimi sisemi alifanyiwa mzuri. Mimi nakataa vita. Vita ni mbaya. Kwa sababu mwenyewe nimepigana vita na hakuna kitu nimepata. Mahali nimepata kwa vita ni maalama tu. Hakuna certificate, sina mali juu ya vita, hakuna. Vita haisaidii. Lakini pia mwenye amepigwa, mimi siwezi simama hapa nianze kupiga huyu bure. Lazima kuna kitu ilifanyike ndio ifikie hapa. Na sisi wa Kenya tunajua. PK akuwe na heshima kidogo kwa wakubwa wake. Alikosea Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Heshima kwa Raila. Hivyo kitu very simple. Kitu rahisi kama hiyo inashinda wa Kenya. Ukiambia Mkenya kitu rahisi kama hiyo, anaanza kuniita mimi ni wa Uganda, sijui mimi si Mkenya, sijui nini nini. Hiyo sio mzuri.
Swali ama kuchangia? Oh, kuja ulize swali.
Yes sir. Yes sir. Yes sir.
Oda, oda, oda. Sikieni. Badala ya kuambia Raila aende aombe jamii ya Waluhya.
Raila alipiga Salasya. Wewe. Kwani Raila alipiga Salasya?
Sawa sawa. Ah, wacha. Simama.
Raila alipiga mtu. Ah.
We, bwana.
Nataka nimjibu. Raila ulimuona wapi? Songa hapa.
We. Bwana, we, oda, oda, we. Wewe. Wewe. We. Oh, we. Una oda, oda, oda.
Enda uoge kwanza.
Oda, we, oda. Wewe, acha kelele hapo we. We. Bwana. We, member, kuna kitu tumeongelea hapa. Oda, oda, oda. Oda.
Huyo jamaa aende aoge.
Oda, we.
Wewe patini.
Bwana, mwache ujinga hapo bwana.
Sasa hajaoga
Ateta acha nini? We mjukuu. We nani? We mnyamaze hapo bwana. Bwana, unajua kuna kitu tumesema hapa na tumeanza vizuri sana. Watu wenye wamekuwa hapa. Tumeanza vizuri na tukasema ya kwamba we oda, oda, oda. Tukasema ya kwamba hii maneno ya mtu kufanya makosa na anajificha ndani ya kabila tuachane nayo. Unaona? Na Salasya tabia zake ndio zimemfikisha pale penye amefika. Na Salasya
Na alicha.
huyo mtu
hata yeye kuna mtu amenyorosha watu wangapi? Kofi.
Spika, unachangia.
Hawa watu walikuwa kina nani?
Anawalainisha.
Tulia. So bwana, hii swali umeuliza, hiyo swali ni ya kugawanya watu. Rudi pale, hapana.
Spika, mimi
Wewe, Raila hakuchapa mtu. Anaomba aje msamaha.
Hakuna mtu mwenye Raila alipiga.
Spika, niko na information.
Hakuna mtu mwenye Raila alipiga.
Information.
We bwana, msituletee hapa ujinga. Hakuna mtu mwenye Raila alipiga.
Si tunataka information.
Na kama alipiga mtu, wewe ndio utasema.
Sasa Spika,
Msituletee hapa hiyo ujinga ya ukabila hapa.
Speaker.
Hiyo ukabila mtu tuletee hapa.
Speaker.
Eti kwa sababu kuna game. Msituletee hapa hiyo ukabila.
Speaker, information.
Endelea na nini?
Mtoto wetu ni mtoto wetu.
We, tulia, utakuja uongee hapa.
Ngoja.
Wanjala, oda, tulia bwana. Tulia.
Speaker.
Tulia. Hapana. We, Wanjala. Hautarudia swali. Ah ah, we. Wewe tulia. Wewe Wanjala, tulia bwana. We, kama ni mtoto wenyu si ungeenda leo umtetee.
Speaker. Information. Speaker.
Sawa sawa.
Information.
Wewe endelea.
Sawa. Mr. Speaker.
Wewe, acha wewe.
Sawa, Mr. Speaker.
Speaker.
Wewe Mwalimu tulieni.
Speaker, niko na information.
Wewe tulia, tulia. Wewe nani? Wewe ndugu yangu. Ateta mnyamaze hapo.
Huyo ndio mwenye nini?
Wewe
Wacha nimalize bana.
Huyo ndio mwenye message.
Wacha mimi nimalize.
Nafaa kumuuliza. Speaker anafaa kunipea time niulize huyu.
Mr. Speaker, Mr.
Speaker, nipe information.
Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, nikimalizia. Mr. Speaker, nikimalizia. Mimi, Mr. Speaker, mimi nikimalizia. Hawa wakubwa wetu hawa waheshimiwa. Hakuna mheshimiwa anatuongozanga kwa misingi ya kabila. Watu wanaleta kabila ni sisi wananchi wa chini. Kwa mfano, saa hii mtu anadiscuss hapa anasema Raila alipewa viti 5. 2 akapeleka kwao, moja akapeleka Coast, moja akapeleka kwa Waluya.
Oria. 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 Oria.
Oria nyamaza kwanza bwana.
Unataka kuongea hapa na umefungua bunge hii.
Sasa Mr. Speaker, wakasema moja akapeleka wapi? Uluyani. Sasa wakitaja kiti moja ilipelekwa kwa Waluya, ilipewa na Nakhumicha, Waluya wote pa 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 pa.
Speaker. Pole pole.
Mtoto wetu sisi kama Waluya tumepata. Viti mbili zilipelekwa Coast, wa Coast pa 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 pa. Sisi kama Wagiriama tumepata. Viti tatu zimepelekwa Nyanza, Wajaluo wetu pa pa pa, baba ametupea viti. Sasa Wakisii na Wakamba na Wakuria na hizi kabila zingine zote watasikia aje? Watasema kabila yetu imenyimwa. Hapo ndio ukabila huwa inaanza. Kenya ya saa hii tunataka Kenya ya kabila moja kama Tanzania vile ndugu yangu alikuwa anatuambia. Tanzania ikifika wakati wa siasa hakuna mheshimiwa anasema sisi kama kabila fulani. Tanzania kunanga kabila. Kabila iko nchi yetu, kabila iko nchi yetu Kenya.
Order, order. Order ongozi.
Kabila iko nchi yetu Kenya. Na mimi nataka kuambia especially Waluya wangu, tafadhali. Hii maneno ya kusema ati PK Salasya ni mtoto wetu amedhulumiwa, sisi kama Waluya tunaonewa, sijui nini, tutoe kwa akili yetu tafadhali. Raila amepigania Kenya, amepigwa vita na serikali miaka ngapi? Umaye wana Mjaluo akasema sisi mtoto wetu sijui nini nini. Hakuna. Kuna Waluya hapa ni supporters wa Raila. Kuna Waluya hapa ni supporters wa Gor Mahia. Nani anasema ati wale walipiga PK Salasya walikuwa Wajaluo? Walikuwa kuni. Hakuna kabila hapo. Na PK Salasya hakupigwa, alisindikizwa aende atulie. Hakupigwa. Asante sana Mr. Speaker.